Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka imepita siku moja toka nchi ya Urusi ilipojibu mashambulizi yaliyofanywa na nchi ya Ukraine ndani ya Urusi kwa kutumia silaha za nchi za magharibi, hasa Marekani, silaha za Ataka. Nchi ya Urusi siku moja iliyopita ilifanya mashambulizi katika mji wa Dnipropetrovsk na hasa katika sehemu ya military complex inayojulikana kama Yuzhmash au PV Danmash. Ni kituo cha kijeshi au ni kiwanda cha uzalishaji wa silaha ambacho ni mashuhuri katika nchi ya Ukraine. Ni kiwanda ambacho kimefanya kazi au kimeasisiwa toka mwaka 1946, kipindi ambacho tunazungumzia kipindi cha maisha ya USSR, ya Umoja wa Soviet. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho ni cha muda mrefu. Aina ya attack ambayo ilifanywa na nchi ya Urusi tunasema ni combined attack. Ni aina ya attack ambayo ilikusanya silaha za namna nyingi, takriban za namna tatu actually. Silaha ya kwanza ilikuwa ni Kinzhal, ambayo ni moja katika silaha ambazo tunasema ni hypersonic speed missiles. Ni silaha ambazo zinaweza kutembea kwa spidi takriban mara 10 ya mwendo wa sauti. Lakini vile vile walitumia silaha nyingine ambayo ni KH-101, ambayo actually ni cruise missile. Spidi yake ni chini kidogo ya spidi ya sauti, ambayo actually spidi ya sauti huwa ni inatembea kwa takriban mita 343 kwa sekunde moja katika temperature ya 20. Kwa hivyo ukizungumzia kwamba inakwenda chini ya spidi ya sauti, maana yake inakwenda chini ya spidi ya 343 mita kwa sekunde. Lakini vile vile walitumia silaha mpya ambayo inaingia katika category ya medium range missile. Ni silaha za masafa ya kati, silaha ambayo inajulikana kama Oreshnik. Ni silaha ambayo actually ina uwezo wa kubeba vichwa sita katika utaratibu wake wa kufanya attacks, na vichwa vyote vinawezekana vikawa separated, inawezekana vikatenganishwa kupiga katika different direction, katika maeneo tofauti tofauti, na spidi yake inatembea takriban mara 11 ya spidi ya sauti. Kwa hiyo ina maana ina uwezo wa kutembea kwa takriban kilomita 3.47 kwa sekunde, au ina uwezo wa kutembea kilomita takriban 13,500 kwa lisaa limoja. Silaha hii ndiyo silaha ambayo imeleta gumzo katika ulimwengu wa siasa na ulimwengu wa masuala ya jeshi na masuala ya kivita. Ni silaha ambayo Vladimir Putin amezungumza kwamba ni silaha ambayo tumeingiza katika, ilikuwa inafanyiwa majaribio. Na kufanyiwa majaribio maana yake ni kuchunga. Kusema kwamba inafanyiwa majaribio maana yake ni kuchunga baadhi ya makubaliano ambayo yako baina ya Urusi na Marekani yanayojulikana kama Intermediate Nuclear Force Treaty, ambayo actually yalifanyika kwenye miaka ya 80, ambayo yanazuia nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Marekani kufanya deployment, kuwekeza silaha ndani ya bara la Ulaya ambazo zinaweza kwenda kwa range ya zaidi ya kilomita 500, na ndio maana akasema kwamba walikuwa wakifanyia majaribio. Lakini hatua hii ya Urusi kusema kwamba wanaifanyia majaribio ilikuwa inatoa signal ya kwamba Urusi ina uwezo wa kufanya attacks ambazo hakuna nchi inayoweza kuzuia attacks hizo. Mashambulizi hasa yalifanyika kutoka katika mji wa Astrakhan yanayopatikana karibia na sehemu ya bahari ya Caspian, katika kituo cha kijeshi ambacho kinajulikana kama Kapustin. Ni kituo ambacho actually kinatumika kufanya majaribio mengi katika eneo la Astrakhan. Kwa hivyo umbali wa kutoka katika eneo la Astrakhan kuelekea katika mji wa Dnipropetrovsk maanake haukuwa umbali mkubwa sana, lakini Urusi wametoa vile vile baadhi ya alama za kuonyesha kwamba silaha husika ina uwezo wa kushambulia miji ya mbali ndani ya Ulaya kwa takriban kwa muda ambao hauzidi dakika 20. Kwa hivyo kikubwa zaidi ambacho tutakachotazama leo siku ya leo ni hatua hii ya Urusi kufanya mashambulizi ya namna hii. Cha kwanza kabisa, hili ni jambo ambalo tulizungumza katika video yetu iliyopita tulipozungumzia mashambulizi ya nchi ya Ukraine walipotumia zile Storm Shadow, walipotumia silaha aina za Storm Shadow kushambulia katika baadhi ya sehemu ya actually ya miji ya nchi ya Urusi.
Tulisema kwamba tunategemea Urusi watafanya very strong attack. Urusi watafanya shambulizi kubwa ambalo actually litatoa message ya kwamba Urusi wana uwezo wa kufanya chochote katika upande wa military actions, na ndicho kilichotokea kama ni sehemu ya kujibu mapigo ya ruhusa ambayo nchi za magharibi zimeitoa kwa nchi ya Ukraine kushambulia ndani ya nchi ya Urusi. Tukio hili actually tunalichukulia kwanza, kwa upande wa kwanza ni sehemu ya Urusi kuendelea kumaintain sehemu yake ya kunegotiate. Ni sehemu ya Urusi kuendelea kuishikilia nafasi yake ya uwezo wake wa kuweza kujadiliana katika aina yoyote ya mjadala wa amani utakaokuja baina yake na nchi ya Ukraine. Nchi ya Ukraine kuruhusiwa kwake kufanya mashambulizi katika nchi ya Russia katika miji kama ya Kursk au katika miji kama Bryansk, lengo lilikuwa linaonekana ni kujaribu kuitikisa nchi ya Urusi ili kuishawishi kuingia katika sehemu ya makubaliano, kwa kuzingatia kwamba mlango wa mazungumzo baina ya rais wa nchi ya Urusi Vladimir Putin na kansela wa nchi ya Ujerumani Olaf Scholz bado uko wazi. Kwa hivyo Ukraine kushambulia ndani ya Urusi ni kitu ambacho kinatarajiwa kwamba kitafungua sehemu ya uwezo wa Ukraine kuweza kujadili katika swala la majadiliano yanayoweza kufanyika katika siku za usoni. Kwa hivyo kitendo cha nchi ya Urusi kuamua kutumia hypersonic missiles kushambulia ndani ya miji ya Ukraine, hii ni kuonyesha kwanza Urusi anajaribu kuonyesha kwamba katika swala la any kind of negotiation, katika swala la makubaliano namna yote au mijadala namna yote itakayokuja mbele, lazima Urusi iwe na upper hand, lazima Urusi iwe na mkono wa juu katika swala la mjadala wote unaokuja mbeleni. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kitendo cha Urusi kushambulia katika mji wa Dnipropetrovsk, hii ni kuonyesha kwamba Urusi discussion yake itaendelea kurely katika miji iliyo mbele ya miji minne, miji ya Kherson, miji ya Zaporizhia, miji ya Donetsk na Luhansk. Maana yake miji ya mbeleni, miji kama ya Dnipropetrovsk, miji kama ya Odessa, miji kama ya Kherson na miji kama ya actual Mykolaiv, ndiyo miji ambayo itaingia katika room ya discussion, na ndio maana ameweza kufanya attacks katika miji ile ile ambayo inaonekana kwamba hii ndio itakayokuwa ni sehemu ya mjadala utakaojadiliwa katika siku za usoni. Lakini jambo lingine, attack ambayo imefanya nchi ya Urusi ni kuonyesha kwamba Urusi ina uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kikabadilisha atmosphere ya ulimwengu. Urusi ina uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kikabadilisha atmosphere ya ulimwengu, ikabadilisha ile hali halisi ya ulimwengu, na hii kwa kuzingatia sababu nyingi. Kwanza, kwa kuzingatia kwamba Urusi ni nchi ambayo yenyewe ina nuclear weapons nyingi kuliko nchi yoyote duniani. Maana yake inafuatiwa hasa na nchi ya Marekani. Kwa ina maana unapokuja mjadala wa namna yoyote, Marekani na Urusi wanatakiwa wakae katika kikazi ili waweze kujadili mgogoro wowote ambao unaweza ukajitokeza. Na ndio maana Urusi ameamua kufanya attacks ya namna hiyo ili kujaribu kutoa signal ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya disturbance yoyote au akafanya disturbance au akaleta ile sintofahamu ya namna yoyote ambayo ulimwengu inawezekana ukashindwa kuzuia kile ambacho Urusi amekusudia kukifanya. Lakini vile vile Vladimir Putin katika speech yake amejaribu kusisitiza kwamba Marekani wanafanya kila juhudi kujaribu kuharibu mfumo wa dunia. Marekani wanajaribu kufanya kila juhudi kuharibu mfumo wa dunia, ile oda ya kawaida. Na ndio maana, na hii ni kutokana na utaratibu ambao Marekani ameamua kuchukua kwenda kinyume na utaratibu wa muda mrefu ambao vile vile ulikuwa ni utaratibu wa sera yake wa kutokuruhusu silaha ya namna yote ya kwake kushambulia ndani ya Urusi, kama vile silaha ya Urusi anavyojaribu kuizuia kushambulia ndani ya nchi za NATO na hata kushambulia katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo hichi kilichofanyika, Vladimir Putin amesisitiza kwamba Marekani wanafanya juhudi ya kuharibu ile oda ya kiulimwengu. Aim au lengo la Marekani kuharibu oda ya kiulimwengu linaweza ikawa na tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza ni kuonyesha kwamba upinzani katika ulimwengu umekuwa mkubwa zaidi. Marekani amekuwa superpower kwa muda mrefu, lakini miaka ambayo inaonekana kwamba alikuwa yuko peke yake ni takriban miaka kama takriban 13 mpaka 15, kwa maana ya kwamba Kuanzia USSR ilipoanguka mpaka kufikia kwenye mwaka 2008, hapa katikati hapakuwa na mtu mwingine anayeweza kusema lolote, isipokuwa mwaka 2008 ilipoonekana kwamba nchi ya Urusi imeweza kuvamia katika nchi ya Georgia na kuigawanya Georgia, kutoa baadhi ya maeneo kama ya Abkhazia na South Ossetia. Ndio ilikuwa alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba sasa kuna superpower mwingine au kuna nguvu nyingine inakuja mbali na nguvu ya Marekani, na ukizingatia kwamba Marekani alikuwa amewekeza katika nchi ya Georgia na akashindwa kuizuia Urusi kuigawanya Georgia kwa namna ambavyo Urusi wenyewe walikuwa wamekusudia kuigawanya nchi ya Georgia. Kwa hivyo kinachoonekana mpaka sasa hivi kulingana na kauli ya Vladimir Putin ni kuonyesha kwamba superpowers au power nyingine zimekuwa zikiongezeka katika dunia. Katika mazingira hayo, kwa Marekani anaona ni bora aharibu mfumo wote ili kuhakikisha kwamba pasiwe na utulivu, pasiwe na utulivu kwa namna ambayo inaweza ikapelekea kwamba nchi zote ambazo zinataka ziinuke kuifikia level ya Marekani zikajikuta kwamba zinaingia katika aidha migogoro ya kiuchumi au migogoro ya kijeshi, jambo ambalo linaonekana mpaka sasa hivi huenda nchi ya Urusi wakawa wamelingamua, na ndio maana unaona action ambazo anazichukua Vladimir Putin ni action ambazo ziko very slow and very steadily, maana yake ni za taratibu, lakini zinakuwa ni za uhakika, kwa kuzingatia kwamba provocation inayofanyika au ile uchokozi unaofanyika kwa nchi ya Urusi, lengo lake kubwa ni kuiamsha Urusi, ikiwezekana iingie katika mgogoro ambao mwisho wa siku unaweza ukahatarisha mazingira vile vile ya prosperity, ya ule ustawi wa nchi ya Urusi. Pamoja na kwamba katika upande mwingine, katika upande wa negotiation za kawaida, tunaona kwamba hichi kinachoendelea mwisho wa siku bado kinacheza pale pale katika swala la kuzingatia negotiation inayokuja mbele, kwa kuzingatia sera ya Rais Donald Trump ambaye actually ataapishwa katika mwezi wa Januari. Kwa hivyo kitendo cha Urusi kuvamia au kushambulia katika mji wa Dnipropetrovsk kinaashiria kwamba Urusi wameshatambua lengo la Marekani, lengo la washirika wa Marekani, lengo lao ni moja tu, kujaribu kutafuta room ya kufanya negotiation, kujaribu kutengeneza mazingira ambayo itaifanya Ukraine iwe na sehemu ya kufanya negotiation. Na ukiashiria mbali hapo, rais wa nchi ya Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza leo kuiruhusu rasmi nchi ya Ukraine kutumia aina ya silaha Storm Shadow au Scalp. Imeiruhusu kwa sababu Uingereza hawakutangaza publicly, hawakutangaza moja kwa moja kwamba wanairuhusu Ukraine kutumia Storm Shadow. Lakini Rais Emmanuel Macron kwa habari za jioni hii ametangaza kwamba anairuhusu Ukraine kutumia Storm Shadow. Inabaki bado ni vile vile kwamba ni juhudi ya kujaribu kufanya some kind ya disturbance ambayo mwisho wa siku inaweza kapelekea kwenye mwezi Januari pakawa japo kuna uhakika wa kufanya negotiation baina ya nchi ya Ukraine na nchi ya Urusi, na hususa katika maeneo ambayo mpaka sasa hivi yanaonekana hayatakuwa katika room ya negotiation, hayataingia katika mlango wa kufanya majadiliano, bali majadiliano yatakuwa katika miji mingine. Kwa hiyo hatua ya Ufaransa pia kuiruhusu Ukraine kutumia Storm Shadow ambazo actually tunajua matumizi yake yanahitaji ndege zile za F-16, ambayo vile vile tunafahamu kwamba small operation, ile operation ndogo kabisa ya kutumia F-16 actually huwa inahitaji marubani takriban 20 na inahitaji ndege takriban 20, na ukizingatia kwamba nchi ya Ukraine mpaka sasa hivi ilikuwa ina marubani takriban 20, marubani 20 ambao wawili wanaingia katika ndege moja, na maana ndege takriban 10 ambazo wanaweza kufunction katika nchi ya Ukraine, pamoja na kwamba kuna ndege zingine ambazo zimeletwa na nchi ya Denmark, ndege kama 16, kwa hiyo kufanya idadi ya ndege kuwa takriban ndege 87. Pamoja na kwamba mpango wa kwenda kusomesha marubani umeshafanyika, lakini kwa kiwango cha chini cha kusomesha marubani kutumia ndege za F-16 maanake ni takriban miezi 9. Kwa hivyo kutokea kwenye mwezi wa 7 ndege zilipokuja zinahitaji takriban miezi 6, miezi 9 ili kuweza kupata marubani ambao watakuwa competent katika kufanya hizo operation. Kwa hiyo pamoja na kwamba wameruhusiwa kwenye kutumia hizo Storm Shadow, bado tunaona kwamba patakuwa kuna challenge kwa upande mmoja au mwingine, unless otherwise labda marubani kutoka katika nchi za NATO waje washiriki katika operation hiyo ya kushambulia ndani ya Urusi. Lakini hakuna tunachokitegemea baada ya hapa. Tunategemea kwamba iwapo Ukraine watafanya attacks nyingine kwa kutumia silaha kama Storm Shadow, hakuna tunachotegemea isipokuwa Ni attack ambayo itakayokuwa kubwa zaidi kutoka katika nchi ya Urusi, kama ni alama ya kuonyesha kwamba bado ina upper hand katika upande wa majadiliano ambayo yanaweza akafata baada ya siku kadhaa mbeleni, especially kwenye mwezi Januari baada ya Rais Donald Trump kuingia madarakani. Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia kwa kuzingatia kwamba kuna vikao vingi sasa hivi vimekuwa vinaendelea katika nchi za Ulaya kujaribu kuangalia aina hii ya silaha mpya ambayo imefanya attacks na imeleta gumzo kubwa katika ulimwengu wa siasa na katika ulimwengu wa masuala ya kijeshi. Bado tuna muda wa kutosha wa kuendelea kuangalia mwendelezo huu ili kuweza kuona kama kuna picha ambayo tunaweza tukapata ikawa ni picha bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Nikuombe uendelee kutoa sapoti yako katika namba yetu ya lipa ya Tigo, lakini vile vile nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.